Wako watu wanasema, ninawasikiliza wengi, wanachama wa Chadema, viongozi wenzetu waandamizi na wanaharakati, wanasema kwamba ACT tungeungana na Chadema tukasusia uchaguzi, CCM ingefanya mabadiliko. Wanaotoa hoja hiyo waulizeni swali muhimu, na swali hili hawawezi kulijibu. Waulizeni, ni CCM hii au kuna CCM ya China? Yaani ni CCM hii ya Samia Suluhu Hassan, hii ya Dr. Nchimbi, hii CCM hii ndio CCM wanaosema ACT na Chadema tungesusia uchaguzi wangeleta mabadiliko, ni CCM hii. Mimi nitawapa mfano mmoja. 2016 uliitishwa uchaguzi wa marudio Zanzibar. Chadema hawakushiriki, Kafu hawakushiriki, vyama vyote vya Ukawa havikushiriki. ACT Wazalendo, hii historia huwa haiandikwi vizuri. ACT hatukuwa Ukawa, lakini hatukushiriki uchaguzi wa marudio wa Zanzibar. Alitokea makamu mwenyekiti wa ACT Zanzibar anaitwa Ramadhan Ramadhan, akafanya njama kutaka ACT ishiriki. Tulimpa adhabu kali sana. ACT ni wagumu sana kufukuzana, lakini ACT ilimuondosha kwenye umakamu mwenyekiti wake ndugu Ramadhani kwa dhambi ya kutaka kushiriki uchaguzi wa Zanzibar wa marudio. Kwa hiyo na sisi tukaungana na Maalim Seif Sharif Hamad 2016 hatukushiriki. Vyama vya Ukawa vinne na ACT cha tano hatukushiriki. CCM ilijali? Haikujali lolote. Waliendelea kama kawaida, wakajifanyisha uchaguzi wa maigizo, uchaguzi wa kwanza ambao Pemba hata mpiga kura wa kusingizia hayupo, vituo vilikuwa havina watu kabisa. Lakini jamaa wa kuona aibu, Unguja wapiga kura wachache, jamaa wa kuona aibu wakajitangazia ushindi viti vyote. Tena wasivyo na haya, vile vyama vilivyokwenda kushiriki hata kusema tuonyeshe kidogo angalau wewe umepata kura 5,000. Maana kura zenyewe hazikupigwa. Kura unaandika.